How to replace a lost title deed. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Sasa unapopoteza title deed ina depend imepotezwa aje. Kama ni kupotea imepotea, unahitaji uende uchukue abstract kwa police yenye ina confirm hiyo title deed imepotea. Lakini kama ni kuharibika imeharibikia kwa nyumba, maybe imepata maji, hiyo inahitaji tu barua ya chief juu imeharibika. Ukiona hakuna any issue ya crime ama illegality. Lakini kama imepotea, hiyo title deed inaweza transferiwa ama inaweza tumika mahali kwingine kwa maybe kwa kitu yenye hukutaka. Ndio maana lazima uchukue abstract. After umechukua abstract, unahitaji kuandika affidavit. Affidavit ni kusema mimi ni mwenye title deed, title deed yangu ilipotea nikifanya hivi, ili ueleze kila kitu ueleze venye ilipotea. Then kutoka hivyo unahitaji barua ya chief. Barua ya chief inahitaji kuconfirm that huyu majina zake ndizo hizi na title deed yake ndio ilipotea hii, na pia nini a state affidavit yako that tunasema ulipoteza juu ya hii shughuli moja na mambili. So hiyo inasaidianga local authorities, ndio ni wao wanakujua. Kama ni place yenye local authorities hawakujui, pia mzee wa nyumba kumi anahitaji kuwa hapo. After tumefanya hivyo, tutaenda pale tujaze form inaitwa land reference number 12. After tumejaza hivyo, ita facilitate sasa tu to apply for the new title deed. Lakini before to apply hivyo, hizi tunafanya concurrent, tunahitaji kupeana public notice. Hii public notice tuna print pale kwa Daily Nation. After tumeprint pale kwa Daily Nation, ndio tutasema fulani fulani amepoteza hii title deed. Kama kunaye ambaye ameiona atuweze kutuambia, ama kama kuna ambaye ana any opinion aweze kueleza. So tukikuwa na hiyo, tukuwe na tunahitaji hiyo title deed ilipotea, kukuwa na copy ni muhimu sana. Otherwise kama hauna copy itabidi nini? Itabidi sasa wakili akuandikie demand letter ya kuitisha pale kwa digital records wa confirm land reference number yako ni gani. So land reference ni muhimu sana. Title deed umuhimu wake ya copy yake ni kuconfirm the land reference number, ili sasa tukikuwa na hiyo hizo vitu zote zikipelekwa kwa land registrar, ndio atatupea ruhusa ya kuandika notice ya gazeti. So lazima tuende the process ya gazettement. Sasa pale kwa gazettement inapelekwa in Kenyan Gazette, inakaa for 60 days ili kama kuna ambaye anaiclaim ilikuwa yake, ama hakuwa amefanyiwa land transfer, ama ulikuwa umemuuzia lakini haukuwa umetransfer, ama maybe ulisucceed, kama kuna issue yote itaelezwa. After hivyo title deed yako itatokea na utaipata na utashukuru. So kama una issue yote ya title deed imepotea, Njogu Surveyor atakusaidia. Kama una zile wale wako na zile ballot letter ama zile allotment letter, ujue tutakusaidia. Kama una hizo zote, pata namba ya Njogu Surveyor. Kama unataka process ya land succession, unataka surveyor's report ya distribution mode, unataka umenunua shamba yako, unataka kufanya land search, namba ya Njogu Surveyor ataweza kusaidia. Kama una issue yote ya shamba na hujui vyenye inaendelea, sasa hapo ndipo Njogu Surveyor atakulipisha 500 shillings uwasiliane naye akuguide. Kama unanunua shamba mpya na hujajua the process ya kudraft sales agreement, ama hujui umuhimu wa kuconfirm beacon certificate, hujui beacon certificate ni nini, hujui that unafaa kuconfirm beacon, that unafaa kuconfirm your beacons, pale kwa YouTube nina hizo video nimeeleza na ni free of charge. So unaenda pale kwa YouTube una search how to confirm a beacon, na pia una form how to draft a legally sales agreement yenye ni legally binding na inakubalika in a court of law. So unaenda pale kwa YouTube search browser, unatafuta channel yangu kwanza. So kutafuta channel yangu na utaitafuta hivi, una type hizi jina zote kama jina moja, unaanza na @FinancialLiteracyClass101. Tumeelewana? Hizo zote kama jina moja utapata channel yangu. I have over 670 videos, road to 4K subscribers in a blue theme. Utapata na maelezo zaidi. Pia kama una issue yoyote ya shamba, maybe mna boundary conflict ama una anybody ameencroach kwa shamba yako, Pata namba yangu, wasiliana na mimi. Kuuliza service ni pesa ngapi, hiyo silipishi. Lakini ukitaka nikueleze process venye tutafanya, hiyo itabidi umelipa 500 shillings. Hiyo ni consultation fee ya surveyor juu ya the years of experience, na niweze kuendelea kutengeneza content, na nishakwambia hiyo unalipa upfront, unalipa kabla tuongee. Asanti.